لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران، اللهم آمين. أحبة وأحباب رسول الله، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وإياكم، من حيث أمرنا الله سبحانه وتعالى وهثنا في آياته كثيرة ومتعددة ومتنوعة. يقول الله عز وجل: إن للمتقين مفازا. أحبة، أما خطبتنا اليوم سنتحدث عن مفاسد المظاهرات والاضطرابات والاعتصامات ونحوها. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi pia katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mafanikio ya kila ambaye anataka kufanikiwa. Lazima wala budda an yatamassaka bitaqwa Allah, ni lazima mtu ajipambe na sifa ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika ufaulu ni kwa wale tu wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika hutuba yetu hii ya leo katika Masjidi Alfurqaan tutazungumzia kwa uchache an mafasidi almudaharati. Tutazungumzia kunako madhara ya maandamano, madhara ya kufanya fujo, madhara ya al-i'tisamat, madhara ya migomo, wanahawiha, na mfano wake.
Kwa nini tumechagua kuzungumza au kuzungumzia maudhui hii? Bila shaka kwa yule ambaye anaishi kwa kuangalia mazingira yake, hali ya hewa inavyokwenda, anajua kinachoendelea katika nchi yetu na ambacho kinatarajiwa kutokea, atakuwa amenielewa kwamba nakusudia nini. Yatosha kwa yale yaliyotangulia, yaliyopita, tulijifunza mambo mbalimbali yakiwepo miongoni mwa madhara tuliyoyaona yaliyosababishwa na maandamano. Kwa hiyo haya nitakayoyazungumza hayawezi yakatoka nje na yale ambayo tuliyaona sisi wenyewe kwa uhalisia, bali ni katika kukumbushana kwamba Muislamu awe awea, Muislamu awe makini kwa wakati huu alionao, ili aweze kujilinda na kujihadhari na kuingia katika makundi ambayo siyo sahihi. Kwanza kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Tauba aya ya 111, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah jalla jalaluhu anasema katika kitabu chake, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillah fayaqtulun wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani wa man awfa bi'ahdihi min Allah fastabshiru bibay'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawzul 'azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba yeye ndiyo mnunuzi, amenunua nafsi za waumini na mali za waumini kwa thamani. Thamani yake ni nini? Aljanna. Kwa kitu gani waliofanyia biashara? Waumini wameuza nafsi zao, waumini wameuza mali zao, na mnunuzi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiyo mwenye kununua. Lakini kwa biashara ipi walioifanya? Akasema yuqatiluna fi sabilillah, ni kwa sababu wanapigana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanapigana katika kuinyanyua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanapigana kwa ajili ya kudhihirisha Uislamu, kwa ajili ya kutangaza Uislamu pale unapokuwa umezuiliwa, pale Muislamu anapokuwa amenyimwa haki zake za kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ya kwamba atafanya biashara na waumini, kwamba ananunua nafsi zao, ananunua mali zao, na atawapa nini? Atawapa pepo. Pepo ndiyo thamani yake. Ndugu yangu Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema hiyo ni ahadi aliyoitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena fi Taurati wal Injil wal Qur'ani. Ahadi hii iko kwenye Taurati ya Musa, iko kwenye Injili ya Isa ibn Maryam, iko kwenye Qur'ani ambayo ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wale watakaopambana kwa ajili ya kuitetea dini, kwa ajili ya kuinusuru dini, kwa ajili ya kunusuru Neno la Allah liwe juu. Ndugu yangu Muislamu, maneno haya yanatupa picha na yanatupa dira kwamba kumbe kuna uwezekano wa Muislamu akatoa nafsi yake, Muislamu akakubali kufa, akakubali kutoa viungo vyake, akakubali kutoa mali yake ikaharibiwa, kutoa mali yake kwa ajili ya kupigana kwa neno la Allah liwe juu, kwa ajili ya dini ya Allah iwe juu. Na hili walilifanya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ni mara ngapi tumepata historia ya masahaba walipokuwa wanaenda kwenye jihadi kwa ajili ya kutetea Uislamu, kwa ajili ya kunusuru Uislamu, walitoa nafsi zao na wakatoa mali zao. Akhi almuslim wa ya ukhti almuslima, ndugu yangu Muislamu, dada wa Kiislamu, zingatia maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna katika vitu vyenye thamani kwenye ulimwengu huu kuacha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna vitu vyenye thamani katika ulimwengu huu, basi ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kinachofuatia ni nafsi ya mwanadamu. Swali la kujiuliza, leo unahamasishwa, unachochewa uingie kwenye mapambano, uingie kwenye maandamano, ukapoteze uhai wako, ukapoteze kiungo chako, ukatengeneze ulemavu, ukatengeneze makovu, ukatengeneze majeraha, umuumize mama yako kwa sababu ya wewe umekufa. Swali la kujiuliza, kilichokufanya ukafa, kilichokufanya uamue kutoa uhai wako ni jambo gani ambalo lenye thamani kupita dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Leo kuna watu ambao akili zao zimeharibika, nia zao zimeharibika, hawana nia njema na wewe, hawana nia njema na wenzao, wako tayari kukuchochea, wako tayari kukuhamasisha wewe ukafe, upoteze uhai wako kwa sababu eti unatetea haki yako ya kidemokrasia, eti kwa sababu unataka katiba mpya. Unaletewa watu waliopata katiba mpya wa Kenya, wanapigwa wanakufa, ndio wakapata katiba mpya, na wewe unaambiwa na wewe toa uhai wako, pambana ili nasi tupate katiba mpya. Swali la kujiuliza, wale waliokufa Kenya kwa sababu ya kutetea katiba, hivi wewe unajua mustakbali wao? Hivi unajua waliokufa huko waliko wanapata salama? Hivi je, hivi sasa wale wanaoishi pale kwa katiba hiyo mpya imewatoa wapi katika maisha yao? Je, maskini wameisha? Je, majambazi wameisha? Je, baa zimeisha? Je, mirungi imeisha? Madanguro yameisha? Kama hayajaisha na maovu bado yanaendelea, na katiba ipo na watu wamekufa, wameenda mbele ya Allah, wengine wamekufa maskini, hata ibada hawana, hata walichotanguliza katika matendo mema hawana. Mkongoto wameukimbia duniani, wamekufa wametandikwa, lakini na kaburini nao malaika wanaendelea kuwachapa, ni kichapo kwenda mbele mpaka siku ya Kiyama. Unadhani kufa kizembezembe, kufa kizembezembe, kutoa uhai wako bila amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bila mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila mwongozo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, unakufa unapoteza uhai kwa sababu ya mwanasiasa ambaye hana dini wala hana haya wala hana huruma yoyote, yuko tayari ya kutoa wewe uhai wako. Ni wako kama wale ambao ni wachawi. Mchawi asiyekuwa na huruma anaweza kumloga mpaka mtoto wake, anaweza kumloga mpaka mama yake. Ndugu yangu Muislamu, tusichukulie mambo haya kuwa ni mambo rahisi sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Maida, min ajli dhalika katabna ala bani Israil, na kwa ajili hiyo tukaweka sheria kwa wana wa Israeli. Ajili ipi? Kati ya watoto wa Adamu alayhi salam, ambaye mmoja alimuua mwenzake dhulman, kwa dhulma. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tukaweka sheria kwa wana wa Israeli, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'an wa man ahayaha fakaannama ahaya an-nasa jami'an, kwamba yeyote yule ambaye ataua nafsi ambaye haijaua, ukamuua mtu ambaye hajaua nafsi nyingine, kwa sababu katika vitu vinaostahiki mtu kuuawa ni pale anapoua na yeye anatakiwa auawe kisasan, hali ya kuwa ni kisasi, lazima alipizwe. Lakini unamuua mtu hajaua, au fasadin au fil ardhi, au mtu huyu awe amefanya ufisadi katika ardhi. Ufisadi wanachuoni wanatafsiri miongoni mwayo ni ashiriku billah wa qati'u tariqi, ni watu wanaojificha kwenye njia, wanazuia watu wengine, wanawanyang'anya mali zao na kuwaua. Hao nao wanastahiki kuuawa kwa sababu naye amefanya mauaji. Wali'tidau ala arwahi nasi bighairi haqin, na kuchupa mipaka juu ya roho za watu bila haki yoyote, ukawachochea watu wakafa, hawana haki ya kufa. Hii nayo inastahiki kwa yule ambaye anachochea, kwa yule ambaye amehamasisha akasababisha watu wakafa, anahesabika huyu ni katika wale ambao wanafanya ufisadi katika ardhi, kwani wameharibu akili za watu, wamewaharibia watu itikadi yao ya kuishi katika amani, wakaona ni bora nife, ni bora niondoke kwa namna yoyote itakavyokuwa. Ni sawasawa ni kuwachochea watu waweze kujinyonga, waweze kunywa sumu kisha wafe. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman ahayaha fakaannama ahaya an-nasa jamia, na yoyote atakayetetea uhai wa wanadamu, akawatetea watu wasiuawe, watu wasife, akamtetea mtu mmoja tu, akamtetea uhai wake, ima kwa kumzuilia asiingie kwenye maangamifu, au kamuokoa mtu ambaye anachukuliwa na mafuriko, anachukuliwa na maji, anaungua na moto, ukaweza kumuokoa. Nasema fakaannama ahya an-nasa jami'an, ni kana kwamba mtu huyu amewahuisha watu wote, amewapa uhai watu wote. Na yule ambaye amehalalisha, unataka kuzifanya roho za watu ziwe halali kufa kwa ajili ya wewe kutaka madaraka, kwa ajili ya kuwadanganya kwamba tunatafuta haki zetu, tunadai haki zetu, kwamba tumedhulumiwa.
Swali la kujiuliza, hizo haki zina kiwango cha kuwa sawa na uhai wetu? Hizo haki tunazozidai ziko sawa na uhai wetu? Ndugu yangu Muislamu, Muislamu lazima aishi kwa kuangalia maslahi, lazima aishi kwa kuangalia manufaa na angalie madhara, kipi chenye madhara makubwa zaidi aweze kukiepuka na afanye kile ambacho kina madhara madogo. Inawezekana kweli kuna haki zetu tunanyimwa, tunadhulumiwa, lakini je, zile haki tunazonyimwa na tunazodhulumiwa zinaweza kuwa zinachukua nafasi za uhai wetu? Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ahiba, tunazungumzia mafsadi, madhara ya maandamano, madhara ya migomo, madhara ya kufanya fujo. Wengi sisi ni mashuhuda. Lakini katika madhara hayo ni pamoja na kwamba tunavunja sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mukhalafatu nususi al-amirati, tunakhalifu nusus ambazo zinaamrisha bisam'i wa ta'a liauliyai al-umur, sheria amri za Allah zinazoamrisha kuwatii na kuwasikiliza wale wanaotutawalia kwenye mambo yetu. Tunatakiwa tuwasikilize, tunatakiwa tuwatii maadamu hawajatuamrisha katika lile ambalo ni la kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, hadithi an Wa'il ibn Hujri radiyallahu anhu qala sa'ala Salama ibn Yazid al-Ju'fi radiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba Asalama alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alimuuliza nini? Faqala ya nabii Allah, akasema ewe nabii wa Allah, ya nabii Allah, araaita in qamati alaina umara yasaluna haqqahum wa yamnauna haqqana fama ta'amuruna. Anasema alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nabiyul umma, nabiyu rahma, nabii wa umma, nabii mwenye huruma. Akamuuliza swali akamwambia ya kwamba unaonaje, au araaita bimaana akhbirna, tuambie sisi, hebu tueleze ikiwa kuna viongozi wanaosimama mbele yetu wanatuhubiria, wanaomba tuwatendee haki zao, wanatuomba tuwasikilize na tuwatii, tufate maelekezo yao, wayamnauna hakana, na huku wanazuilia haki zetu, wanatudhulumu baadhi ya haki zetu, hawatutendei uadilifu katika baadhi ya maeneo, lakini wanadai sisi tuwatendee haki zao. Fama taamuruna, unatuamrisha nini Mtume Muhammadi juu ya watu hawa ambao tulionao sisi? Fa'aradu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallama akageuka upande mwingine.
Thumma saalahu, kisha akamuuliza tena swali hilo, fama taamuruna, unatuamrisha nini mtume? Thumma fa'aradu anhu, mtume akageuka tena upande mwingine. Thumma saalahu fi thaniya au thalitha, akamuuliza mara ya pili au mara ya tatu, anamuuliza swali lile lile. Fajadhabahu al-Ash'ath ibn Qais, Al-Ash'ath ibn Qais akamvuta huyu jamaa anayemuuliza mtume swali hili, njoo, akamvuta pembeni. Faqala, akamwambia isma'u wa ati'u. Kanuni tulionayo sisi kwenye Uislamu, mbona unamkera mtume? Mbona unamuuliza swali ambalo ni swali la fitna? Kanuni inajulikana kwenye Uislamu. Nini maana yake? Akasema isma'u wa atiu, sikilizeni na tiini. Inna fa innama alaihim ma humilu wa alaikum ma humiltum, rawahu Muslim. Akamwambia hakika si vinginevyo viongozi watawala wenyewe watawajibishwa na Allah kwa yale waliobebeshwa ya kutufanyia uadilifu, ya kutokutudhulumu haki zetu, na sisi pia tunatakiwa tuwajibike kutenda yetu. Haina maana mtu asipotenda haki na wewe usitende haki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu litaqwa. Uovu, ubaya wa mtu usiwapelekee na ninyi msiwe waadilifu, na ninyi muwe watu wabaya, na ninyi mjibu ubaya kwa ubaya. Nyie fanyeni uadilifu, kwani uadilifu ndio uchamungu. Hizi ni dalili zinazotuamrisha sisi kuwa wasikivu, kuwa watiifu. Lakini leo wanaokuja watu wanataka kututoa katika malengo, wanataka kutuharibia amani iliyokuwepo. Ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa madhara yanayojitokeza ishaatul fawda wal fasad, ni kuenea kwa vurugu na kuenea kwa ufisadi, wal iktharu min athawrati, na kukithiri mapinduzi yatakayokuwa yanajitokeza kwa sababu ya kutokea vitu kama hivyo, kwa sababu ya maandamano, kwa sababu ya fujo zinazofanywa na baadhi ya watu. Lakini anasema vile vile miongoni mwa madhara, miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kujitokeza, al-khuruju ala al-hakim, ni watu kutoka dhidi ya utawala, mkawa ninyi mko dhidi ya utawala, bianuwai almukhtalifa, kwa aina tofauti tofauti za kuweza kutoka nje ya utawala. Miongoni mwa aina hizo akasema bilisani wal kalami, watu wanatoka nje ya utawala, nje ya mtawala, juu ya kiongozi, kwa ndimi zao na kwa maneno yao ambayo yatakuwa ni kumtukana, ambayo yatakuwa ni kumkejeli, ambayo ni kumfanyia isihizai na dharau, kwa maneno yanayoonyesha ya kwamba ninyi hamna adabu kabisa na kiongozi. Na haya ndio ambayo hujitokeza katika vitu kama hivi. Ibn Mubarak akasema maneno haya, akasema hakuna ala al-aqil, ni haki kwa mtu mwenye akili, alla yasakhifa bi thalathatin, asije akawadharau watu watatu, asije akawapuuza watu watatu, asije akawadogesha watu wa aina tatu. Akataja miongoni mwao akasema alulama wasalatin, Ni maulamaa na vile vile na watawala na viongozi waliotawala. Mtu mwenye akili, mtu ambaye hatumii madawa ya kulevya, mtu ambaye havuti bangi, mtu ambaye hali mirungi, hawezi kuwadharau wanawachuoni, hawezi kuwadharau watawala, bali kama ana ujumbe wa kufikisha anatakiwa atumie njia za kufikisha message. Firaun alikuwa ni muuaji mkubwa. Firaun aliwahi kusema waqala ana rabbukumul a'la, akasema mimi ndiyo Mola wenu aliye wa juu. Firauni alidai kuwa yeye ni Mungu. Firauni alikuwa anaua watoto wa kiume, anaangamiza watoto wa kiume, lakini anatumwa Musa na Harun wakamfikishie ujumbe. Allah jalla jalaluhu fi ula anawaambia faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Firaun muuaji mkubwa anayejiita Mungu, lakini maadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma Musa ambaye ni nabii na Harun, anamwambia faqula lahu qawlan layyina, nendeni mfikishieni kwa lugha laini. Huenda akawaidhika, huenda akaogopa, akaacha kufanya hayo anayoyafanya mauaji. Mwambieni lugha laini. Kwa nini na wakati ni mtu muuaji? Kwa nini na wakati ni mtu anayejiita Mungu? Lakini bado inatakiwa tukamwambie kwa lugha laini, kwa maana ya kwamba unapotumia lugha ya kumjeruhi katika cheo chake, katika heshima yake, hatofikiria ujumbe unaomfikishia. Yeye atakuwa anafikiria huyu ni mfanye nini, kama sio kumtia jela, kama sio kumvunja mguu, kama sio kumkata kichwa, kama sio kumuondoa katika nchi hii, kama sio kumpoteza. Hayo ndiyo ambayo yatakayojitokeza kwa lugha utakayoitumia kwa kumfikishia kiongozi mwenye madaraka, kiongozi mwenye dola, kiongozi mwenye jeshi, kiongozi ambaye ana vyombo vyote vya hatari, atavitumia kwa ajili yako wewe, kwa sababu umetumia lugha chafu, atakuwa ni kama anaua Mungu. Ndugu yangu Muislamu, siku zote kanuni inasema idha taarada mafsadatani, yanapogongana madhara mawili, ru'iya a'dhamuhuma dararan, linaangaliwa kwa kuchungwa lile ambalo ni kubwa zaidi, lile ambalo lenye madhara makubwa zaidi, birtikabi akhafihima, kwa kufanya lile ambalo lina madhara madogo ili tuweze kukwepa lile lenye madhara makubwa. Hii ni kanuni inatumika kisheria, lakini kanuni hii inatumika pia na watu wote wenye akili timamu. Watu wote wenye akili salama, akili ambazo hazijaingiziwa virusi, akili ambazo hazijaingiziwa bangi, akili ambazo hazijalishwa vitu vya haramu. Kanuni hii lazima uitumie. Haiwezekani eti wewe unadai haki yako. Mathalan, umepita njiani, ukapita kwenye njia ya kutembea kwa miguu, Lakini ukaona bajaji imekuja kwenye njia yako, hivi utakomaa tu, utasema mimi siachi bana, hii ni haki yangu, hii ni sehemu ya kutembea kwa miguu na nigonge tu. Unagongwa kweli, umevunjwa mguu au umevunjwa kichwa, umepasuliwa kichwa, alafu ndio unakaa unadai haki. Hapa tunasema kama una akili basi hujatumia akili zako, haujatumia akili zako na haujazitumia vizuri. Leo mtu anaendesha basi barabarani, akiona kwamba kuna mtu anaruka, akikwepa ataangusha gari, ataua watu 20 30, ni bora akamgonga mtu mmoja akaokoa watu 30. Hata ukienda hospitalini kwa madaktari wenye akili timamu, anapofika mwanamke ameshindwa kujifungua kwa njia ya kawaida, je, tumwache mtoto afie tumboni na mama yake aje afe, alafu tuwazike wote pamoja, au tumjeruhi mama yake, tumtengenezee jeraha tumboni, tutoe mtoto akiwa hai na yeye abaki ameshonwa akauguze kidonda nyumbani, lakini yuko hai? Tumekwepa dhara kubwa tukafanya dhara dogo, kwa sababu hatuna namna ya kuyakwepa yote. Ndugu zangu Waislamu, kama ingetakiwa sisi tufe, basi tungekufa kwa kutetea Uislamu. Kama ingetakiwa sisi tufe, tungekufa kwa kutetea Qur'ani, sheria ya Kiislamu itawale duniani kote. Hili lingekuwa ni jambo la msingi na tungekuwa tunakufa kifua mbele. Lakini leo eti unakufa kwa kuhamasishwa na mwanasiasa anayekudanganya ya kwamba atakutengenezea maisha bora. Maisha bora gani ya duniani? Yeye mwenyewe hana maisha bora, atakutengenezea wewe? Wewe hujaona watu wanaenda kwa waganga, mtu anakalia kigoda, ana nyumba ya nyasi, anakwambia wewe nyota yako mbovu. Wewe umeenda una gari, unakula bigiji, unakula biskuti, una chipsi kwenye gari, tena chipsi mayai na kuku, anakwambia wewe una nyota mbaya. Yeye hajawahi kula chipsi, ana miaka. Nani mwenye nyota mbaya? Ndugu yangu Muislamu, usitumie akili yako vibaya. Usishikiliwe akili yako, itumie akili yako vizuri kwa kuzingatia mwongozo wa Qur'ani, mwongozo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na maulamaa wetu ambao ni maulamaa wa kisunna. Hao ndio watakao kuelekeza wewe, kwani Mwenyezi Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wa dhikri, watu wa Qur'ani, watu wenye elimu, watu wenye maarifa, ikiwa ninyi hamna ujuzi nalo. Ndugu yangu Muislamu, madhara ni mengi sana. Ikhtilatu rijali wa nisaa, kuna kuwepo kuchanganyika wanaume na wanawake, kuna kuwepo takhribu almumtalakati alkhasa wal amma, kuharibiwa mali za watu moja moja na mali za watu wengi. Tulishuhudia magari yanachoma moto, tulishuhudia sheli zinachoma moto, tulishuhudia kadha wa kadha, mambo yalifanyika, mambo ambayo hayawezi kuhadithiwa. Tunataka yajirudie tena, tunataka yatokee tena. Watu wamepoteza watoto wao, watu wamepoteza wazazi wao, wengine wameachwa kuwa ni yatima, wengine wameachwa kuwa ni wajane. Tunataka tuongeze idadi ya mayatima, tunataka tuongeze idadi ya wajane. Ndugu zangu katika imani, tumche Allah kikweli kweli, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, na tujue kwamba tuko hapa kwa malengo maalum. Allah anasema wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa kwa lengo la kwamba waniabudu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha Anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ighfir lana wal mu'minin wal mu'minati wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma man kadana fakiduhu ya rabbal alamin. Allahumma man aradana bisu'in faruddahu alayhi ya rabbal alamin. Allahumma man kadana fakiduhu ya rabbal alamin. Allahumma man kadana fakiduhu ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata wa salamata fid dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Faqimi ssalah. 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 Faqimi.